Naam, ndugu mtazamaji wa BNK TV, ni wako Bin Saidi Mwanza kwenye microphone. Natumaini wewe mzima wa afya kabisa. Na leo tuko kwenye kipindi chako cha mastaa ama watu ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki, na leo nimekuletea mwimbaji wa Injili mkongwe kabisa ambaye anaitwa Happy Mlinga, na leo tutaweza kumpigia simu tujue lini alianza kuimba na mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho anaendelea kukifanya kulingana na muziki wake. Kwa tutampigia simu ili tujue ni nini ambacho kinaendelea kuhusu muziki wake.
Halo,
Hey, halo, jambo.
jambo, habari za kwenu?
Tunamshukuru Mungu pia, labda huko
Ni Bwana. Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
nzuri sana. Nafikiri tumekuwa kwenye kipindi kabisa kwenye BNK TV Online, na nikushukuru sana kwa kuharibu muda wako na kupokea simu kabisa. Mimi nikushukuru sana.
Bila shaka ni amani, haina shida.
Okay, kitu ambacho nitakuomba tu jaribu kuongeza sauti kidogo ili watu wakusikie.
Basi sawa,
Hapo sawa kidogo.
haina shida, tuendelee.
Vizuri sana. Okay, mi ni kushukuru kwa kujoin nasi leo kwenye BNK TV Online, na ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa naisubiria sana kabisa, na nimeweza kwenda live leo kwenye Facebook au kwenye kipindi changu cha playlist ama kupiga nyimbo za waimbaji wa Injili. Watu walikuwa wanatoa maoni ya nyimbo zako sana, kama kuna mtu alitoa wastahili kuabudiwa, alafu akaniambia kwamba nikiwa na nafasi ya kuongea na wewe basi umwimbie hata kwa live verse moja kama itawezekana.
Mm. Mm. Oh,
Yeah. Kwa hiyo kabla haujamwimbia tutaweza kujua jinsi gani ulianzaga mziki na ulijitwikaje kwenye uimbaji wa Injili.
sawa. Mm. Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru Mungu. Oh, lakini tu niseme nilikoanzia mziki ni pagumu kidogo, kwa sababu nilianza mziki nikiwa na umri mdogo, alafu nilienda tu kuimba kwa sababu kwanza niliona watu wanaimba, alafu nikaa nasikia kama wanavyoimba kwamba mbona hata mi naimba kama wao, au mbona naimba hata kuwaliko, basi ngoja na mi niendeende hivyo hivyo.
Okay.
Na mi nikaenda kwa sababu nilizaliwa kwenye nyumba ya wanaoimba,
Okay.
kwa hiyo kabidi na mi nianze kuimba. Niliimba kama kwaya nikiwa mdogo sana, nikakua hivyo hivyo naimba kwaya, lakini pia kuimba kabisa, kwanza kuimba binafsi kama mimi Happy, kama Happy.
Uh-huh.
Nilianza kuimba mwaka 2011, lakini ilikuwa haina ngoma kivile. Nilianza na watu kama tulikuwa kama watu 11 hivi. Tulianza kwamba tutengeneze grupu. Katika kutengeneza grupu, unajua kila mtu ana ufahamu wake na uelewa wake. Studio kabisa, nakumbuka kipindi hiko nilikuwa Msumbiji, tuliimba tukaenda studio, tukafika hatua mpaka tuanze kushuti, lakini sasa wenzangu mle katikati, wakati tupo kwenye mazoezi, wengine wakawa wanaitana, wakawa wanafanya vikao. Sasa nilikuwa sielewi nini kinachoendelea, nikaona wanaanza kujiengua wenyewe, wanaanza kujiengua, wanaanza kujiengua, kujiengua. Unajua Mungu anakuaga na malengo, Mungu ana mpango, na akisema ndiyo, hakuna ambaye anaweza kuja kupinga.
Kweli kweli.
Basi kabidi nikaona kama nimebaki, nikaona nimebaki Mwingine akaja, nikaona kama nimebaki na watu wawili. Basi ikabidi tuendelee hivyo hivyo. Nikafanya albamu ya kwanza kule Msumbiji, lakini ilikuwa kama haina, mimi sikuridhishwa nayo kwa upande wangu mimi. Video kama zilikuwa nyeusi, yani kama sikufurahia, basi ikabidi nitoke kule nije huko.
Okay.
Nilipofika hapa Dar, nikaenda studio, nikampelekea direct producer mmoja hivi mkubwa sana, nikampelekea akaangalia, akasikiliza kazi, akaniambia hapa hapana, ndio turudie. Ndio nikarudia albamu yangu kuanzia audio mpaka kuanzia huko, japo hapo katikati kuna changamoto nyingi, yani nyingi, ningekwambia kuna changamoto, na kweli katikati kuna changamoto. Kwa hiyo ni vile tu Mungu akisema kwamba hichi kipite kitapita, lakini pita kwenye changamoto kubwa sana. Mtu akikwambia kwamba kwenye kuimba hamna changamoto, basi yawezekana na changamoto sehemu nyingine, lakini mimi nikutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo mpaka hapa nilipo, wacha.
Okay. Okay. Nakusikia. Hello.
Karibu. Kwa hiyo mpaka hapa nilipo ndo ndio njia hivyo. Hello.
Vizuri sana. Vizuri sana. Labda mtu ambaye ajui dada Happy umetokea wapi, nchi gani, na umetuambia umeanza kuimba, mlianza kama group na wengine wakaanza kujitoa, lakini kuna watu ambao hawajui kwamba umetokea nchi gani na mpaka sasa hivi unaishi wapi.
Wao wanajua hata namba zangu nimeziweka. Wameona namba zangu nimeziweka, labda wajui nimezaliwa Kigoma,
Okay.
lakini kwa sasa hivi naishi Dar es Salaam.
Vizuri, ametuambia amezaliwa Kigoma na sasa hivi anaishi mkoa mkuu ama capital ya Tanzania pale Dar es Salaam. Kwa hiyo umeanza mziki muda mrefu sana, lakini watu unakuwa na wafuasi wengi sana. Sasa hivi unakuwa na kama subscribers kama 3,000 hivi kwenye mtandao wako wa YouTube channel, na una 4,000 na zaidi hivi kwenye Instagram ambao wamekufollow na ambao wanafuatilia kazi zako. Kwa hiyo katika kazi zako huwa unaziona aje tokea kuanza mwanzo na sasa hivi unaona kazi yako zinaendaje?
Kwa upande wangu mimi naona kama nabadilika au naongeza kiwango, sio kama vile nilivyoanza, kwa sababu nakumbuka hata nilivyoanza video yangu, ukiangalia hata kuvaa yangu yani, kwanza katika kuanza nilianza na albamu yangu ya kwanza, ukiangalia vizuri utakuta kuna nguo ambazo zilikuwa zinitosha, ina maana niliazima,
Okay.
nilichukua nguo za mtu. Kwa sasa hivi siwezi kuchukua nguo ya mtu kwamba navaa alafu nimrudishie, siwezi kuazima. Kwa hiyo nakuta kama kuna mabadiliko fulani ambayo Mungu amefanya hapa, kwanza nilivyoanza na mpaka sasa, hasa kuna mabadiliko, naona Mungu anajitukuza.
Nzuri sana. Na labda kuna vitu ambavyo huwa ukiviona huwa vinaweza kurudisha kwenye mziki, ama kuna kitu ambacho kinaweza kurudisha kwenye mziki ama kwenye uimbaji wa Injili unapoviona vinatokea kwenye uimbaji wako?
Sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kunisababisha nikaacha au kikaniogopesha kwenye muziki, hapana. Kwa sababu kama ningeacha huko nyuma nilikotoka, huko nilikuwa na changamoto kubwa sana. Nilikuwa na changamoto kubwa, alafu sijui nikwambie nini. Huko ndo ningeacha na kukata tamaa. Alafu kitu cha ajabu sana, unafanya video, unagharimia, yani unafanya gharama kubwa sana, alafu matokeo yake yanakuwa madogo sana. Huko ndo ningekata tamaa. Lakini sikukata tamaa, na sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaweza kikanikatisha tamaa kabisa. Hivyo.
Nzuri sana. Tuangalie comment ambazo huwa nazipata ambazo ziko negative kabisa. Huwa unadili nazo aje?
Comment za watu
Comment ambazo zimekuja tofauti kabisa, wewe kama mwimbaji wa Injili huwa unazipokeaje?
huwa naelewa kwamba si kila mtu au dunia yote itafurahia kile unachokifanya. Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana uelewa wake, na kila mtu ana matakwa yake, na sio kila nitakachokifanya kwamba kila mtu atapenda. Hapana, kuna wale wanapenda na kuna wale ambao hawawezi kupenda na hawatapenda kabisa. Kuna wale wanapenda huduma yangu na kuna wale ambao hawa. Unajua mtu mwingine anaweza akakwambia mi Happy simpendi nyie, yaani simpendi, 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 yaani ninavyomuona pale moyo wangu unaumia, hata nyimbo zake sasa atakuwa sawa. Lakini kuna mwingine anakwambia da, nisipoona nyimbo ya Happy nyie, mi moyo wangu. Kwa hiyo dunia iko hivyo, yaani mtu akicomment kitu chochote ambacho kiko tofauti lazima nimuelewe. Naelewa kwamba huyu basi mi njia yangu na ya kwake haziko pamoja, lakini kuna wale ambao ni wa kwangu kabisa ambao tunaendana nao. Kwa hiyo naelewaga tu, siwezi kuumia sana sababu najua ziko hivyo.
Okay, da Happy una management ama unajitegemea tu mwenyewe?
Na sina.
Unajitegemea mwenyewe. Hongera nyingi sana. Maana hizi video ambazo unazitoa na ukiangalia unatoa pesa mfukoni peke yako, da, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo tuzungumzie kuhusiana na collab.
Asante.
Unapiga sana nyimbo peke yako, hujafikiria kupiga collab na waimbaji wengine wa Injili?
Oh, nafikiria lakini labda itakuwa kuanzia mwezi wa 8 huko, sijui huko mbele mbele huko, sawa. Sasa hivi hapana, sijafikiria, lakini nina wazo hilo, ila naangalia ni nani nifanye naye.
Hivi ni okay. Kwa haraka haraka tu kabla hujaingia kwenye uimbaji wa gospel, ulikuwa ambaye ulikuwa unamwangaliaga sana akiimba nyimbo za gospel tokea bado hujaanza kuimba, ulikuwa unamwangalia nani zaidi?
Kabla sijaanza kuimba
Aha.
hivi nilikuwa namwangalia nani kwenye nini sasa, kwa sababu hata kama sijaanza kuimba nilikuwa si hata
Yaani kusikiliza nyimbo zake na kutaka niimbe kama yeye hivi.
kwanza nilikuwa namwangalia sana Upendo,
Okay, Upendo Mkono,
nilikuwa naangalia Upendo Mkone, lakini pia nilikuwa naangalia kuna dada mmoja hivi anaitwa sina hisi ni Mkongo yule dada anaitwa Lol Mbongo,
Lolongongo.
nilikuwa namwangalia yule sana, hasa hasa sana. Kuna wimbo alimba na Rebecca Malope yule wa South Africa, ndio nilikuwa namwangalia sana.
Okay. Kwa hiyo haujafikiria kabisa kwa DM kuhusiana na kazi hizi ambazo tayari unakuwa unazifanya na wewe?
Yeah. Hapana, sijawahi
Vizuri sana.
kabisa.
Marekani hapa tuna waimbaji wengi sana ambao wanaanza kuimba gospel. Sijui kama unakuwaga na wafuatilia pia ukiwa huko.
Yeah, kuna wachache nawafuatilia na kuna wanaonitumia linki zao nawafuatilia tu vizuri.
Vizuri sana. Okay, mimi ningetaka tu umridhishe ndugu yangu ambaye alitoa wimbo wa Anastahili Kuabudiwa.
Yeah.
Sijui unaweza kumwimbia kapelata moja hivi.
Sawa.
Vizuri sana.
Wastahili kuabudiwa na viumbe vyote chini ya jua. Umeinuliwa wewe juu ya viumbe vyote, mbingu na dunia nzima, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa ustahilie sifa, pokea sifa ustahilie sifa. Sina mtoshi.
Hiyo iko sawa kabisa. Mimi nikushukuru sana na nafikiri mimi nimesikiliza leo ndo, yani yeye ndo amesababisha ni usikilize leo kwa maana alitoa hiyo playlist hapa. Kwa mimi nimependa sana sana hicho.
Kweli, mwambie namshukuru sana, ufikishe salamu zangu kwake kwamba namshukuru sana.
Vizuri sana.
Yes. Nafikiri tumesikia sifa ama unastahili kuabudiwa. Ni wimbo mzuri sana kabisa. Nilivyosikiliza leo umenibariki sana.
Amen.
Yeah, na kwa hiyo unaweza kuambia watu ambao wanakutazama hapa kwenye BNK TV ama watakusikiliza kwenye BNK TV, unaweza kuambia nini kuhusiana na mziki wako?
Kwanza cha kwanza kabisa huwa naomba maombi. Yaani mtu aniombee sana. Naomba sana waniombee, kwa sababu bila maombi siwezi kuendelea kufanya muziki wala siwezi kufika popote. Natamani tu na naomba tu waendelee kuniombea kwa sababu kwenye muziki kuna vita kubwa sana. Kwenye muziki au tuseme tu kwenye kazi ya Mungu kuna vita kubwa. Shetani hapendi watu waendelee kufanya kazi ya Mungu. So naomba kila mtu ambaye anaendelea kutazama nyimbo zangu aendelee kuniombea tu. Hivyo tu ndo ombi langu kwa watu wanaoniangalia au wanaosikiliza nyimbo zangu na kuzitazama, endelee kuniombea.
Okay, na labda watu
Hivyo.
wakitaka kukupata ama kutaka kuongea na wewe ama kukupata kwenye mitandao, watafute jina gani?
Kwenye YouTube natumia HappyMlinga, Instagram natumia HappyMlinga Official, Twitter natumia HappyMlinga, Facebook natumia HappyMlinga. Yaani HappyMlinga, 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 yaani sehemu nyingi ni HappyMlinga.
Okay, mi nilikuwa bado sija kufollow kwenye Facebook.
Yeah.
Nafikiri tukimaliza hapa nitachukua hiyo hatua ni kufollow pia kwenye Facebook.
Wow.
Na pia labda kuna watu ambao wanaweza kukutesti, nafikiri umeweka namba zake na anahitaji mchango mwingi sana wa maombi kama alivyosema.
Asante.
Pia unatakiwa kumsapoti sana na sana kulingana kwamba unatakiwa ukuze channel yake ya YouTube hasa hasa kwa maana ndo anaweka nyimbo zake. Kuna platform zingine unazoziweka nyimbo labda mtu anaweza kudownload.
Bado ni huko tu.
Okay, vizuri sana.
Bado nimeweka huko kwanza usiku.
Okay. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na samahani kwa kukupotezea muda wako.
Amani bila shaka ni amani tu ya kutosha.
Asante sana. Mimi nakushukuru sana.
Haya, asante pia.
Okay, kuwa na mchana mzuri. Mtazamaji wetu wa BNK TV Online na mtazamaji wetu wa kipindi hichi cha Mastaa, tulikuwa na dada yetu ambaye anaitwa HappyMlinga ambaye nyimbo zake ziko kwenye channel ya YouTube na amesema kwamba ndo anatumia kuweka platform nyimbo zake kwenye hii platform ya YouTube. Kwa hiyo pia ametoa platform zake zingine za Instagram, Facebook, Twitter. Kwa hiyo unaweza pia kumtweet, unaweza kumtweet, unaweza kumfollow kwenye Instagram na Facebook pia ili kupata content kutoka kwake. Asante sana na Mungu akubariki pia.